Siku moja nikaenda pale Posta Mombasa, opposite kuna duka linaitwa No Maneno, na sikuwa najua mambo ya masanamu. Na nilipoingia pale nikaona kuna mtu ameshikilia bakora. So mimi nikamsalimia habari yako. Kwa sababu gani? Kwa nafikiri ni yule mlinzi wa pale. Akasalimia mtu mwingine kwa sababu mzuri kule. Nilipoangalia hiki ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Nikarejea pale tena nikaangalia, huyu si mtu huyu, sanamu. Siku hizi yametapakaa, tunayaona, yanavikwa nguo, utasema hapa kuna mwanamke, hapa kuna mwanamume, lakini ni sanamu. Sanamu haina uhai. Umbo linaweza kuwa la mtu na ni umbo zuri sana, lakini ndani yake haina uhai. Tunajua kitu ambacho hakina uhai hakiwezi kuongea, japo siku hizi wamefanya maarifa ya kutengeneza marobot, but kitu ambacho kina uhai, Bwana asifiwe, hakina uhai. Kuongea ni vigumu kuongea. Mingine huwa ni mashine, unless ni mashine, lakini hatuongei juu ya mashine, tunaongea juu ya mtu kuongea aliye hai. Bwana asifiwe. Mungu alipoumba huu ulimwengu, baada ya kuwa amemaliza kuumba, akaona ya kwamba ni vyema ya kwamba aumbe na mwanadamu. Na Biblia linasema ya kwamba mwanadamu aliumbwa kwa udongo, aliumbwa kwa mchanga. Ndiposa wakati anarejeshwa pale mchangani, naambiwa kwamba udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga, mavumbi kwa mavumbi, kwa sababu huko ndiko anasemekana ya kwamba ndiko chanzo cha mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitabu cha Mwanzo 2:7, kitabu cha Mwanzo 2:7, mtu anaweza kusoma kitabu cha Mwanzo 2:7, kitabu cha Mwanzo 2:7, kitabu cha Mwanzo 2:7, kifungu tu kimoja. Kitabu cha Mwanzo 2:7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akamtia uhai pumzi ya uhai.
Bwana asifiwe. Bwana Mungu akamfanya mtu kupitia kwa mavumbi ya ardhi. Kisha baada ya kuwa amemfanya mtu, mtu akawa ni sanamu, kwa sababu hakuwa na uhai ndani yake. Mtu akawa ni sanamu. Bwana asifiwe. Sanamu haiwezi kuona, sanamu haiwezi kuongea, sanamu haili, sanamu haiwezi kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Akaumba mtu kwa mchanga, kisha kwa sababu aliona ya kwamba si chochote, kwa maana bado ni sanamu, si chochote, Bwana akaona kwamba ni vyema ya kwamba aweke pumzi ndani yake. Akaweka pumzi ndani ya yule mtu. Yule mtu sasa akawa kiumbe hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo alikuwa ni udongo, alikuwa ni mchanga, hakuweza kuongea, hakuwa anaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anaweza kutembea, hakuwa ana ufahamu, hakuwa na ufahamu. Hayo masanamu tunayoyaona hayo hayana ufahamu. Toka lipige teke halijui limepigwa teke na nani. Bwana Yesu asifiwe. Hata uende uamue kuiba, unaiba na kuangalia hivi, na utoke na kuangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata upeleke chakula kizuri, utakula peke yako, malizi chakula kizuri, uondoke umeshiba, hilo na kuangalia hivi. Bwana asifiwe. Mungu akaona kwamba huyu mwanadamu inapasa kama ni mfanye kuwa wa maana na kuwa wa maana na wa muhimu, kwa maana mfano wangu niweke pumzi za uhai ndani yake. Mungu akampulizia pumzi ya uhai mwanadamu. Mwanadamu akachangamuka kwa sababu pumzi zimemwingia.
Akachangamka, akaanza kuhema, akaanza kuongea na Mungu. Bwana asifiwe. Akasikiliza Mungu anasemaje, kaanza kutembea. Kamwona Mungu kwamba amekupatia hiyo shamba, iangalie. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa anaona, anasikia, anajua, anajielewa. Hakuwa ni sanamu tena mwanadamu, kwa maana amewekwa uhai. Bwana asifiwe. Mwanadamu akawa hai na akaanza kutembea. Mwanadamu akaanza kukua. Bwana asifiwe. Akaanza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu akaanza kuzaa, kazaa, ndio akazaliwa pale kina Ayubu. Bwana asifiwe. Si kina Ayubu ndio huyo mama. Wakazaliwa kina nani wale wa kwanza, kina Abel. Bwana asifiwe. Wakaja wakaanza kuzaa watoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba mwanadamu Mungu alikuwa ameweka uhai baada ya kuwa alikuwa amemuumba akiwa ni sanamu tu kwa mchanga. Najua hata kuna wengine hapa tumekuwa tukaambiwa tuumbe kule shule. Mbaya umba mtu, tulikuwa pia nasi tunajua tunaumba, lakini tunakosa kuweka uhai. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu akawa hai. Siku ya leo tunazungumza juu ya kuhuishwa. Bwana asifiwe. Mwanadamu aliye hai na sanamu. Tunapozungumza juu ya kuishwa ama juu ya uhai katika Bwana, hatuzungumzi juu ya uhai huu tulio nao. Bwana asifiwe. Kuna zaidi ya uhai huu tulio nao, kuna uhai wa kiroho. Na mtu ambaye amekufa kiroho ni sawasawa na sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kusema kwamba huyu mtu huyu amekufa na yuko hai? Ni kwa sababu gani? Kuna utu ndani yake, utu wa kiungu hauko. So mtu anapokosa huo utu wa kiungu katika maisha yake ni sawasawa na sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokosa hizo nguvu za Mungu ndani yake, Mungu akaona kwamba huyu mwanadamu hana nguvu, huyu mwanadamu hana pumzi, maana pumzi zinasababisha nguvu. Akaona kwamba ni vyema ampulizie mwanadamu awe na nguvu, mwanadamu ajifahamu. Bwana asifiwe. Hizo nguvu ndani yetu ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si hizi nguvu zetu. Uhai kweli Mungu anatupatia, but kuna uhai zaidi wa kiroho. Narudia tena, mtu anaweza kuwa hai, anaongea, ana nguvu zake, lakini akawa alikufa kitabu na alikufa kiroho. Ule tunazungumza siku ya leo ni juu ya uhai wa kiroho, kuhuishwa kiroho. Mtu ambaye hajahuishwa kiroho, mtu ambaye amekufa kiroho ni sawasawa na sanamu. Mungu akaona kwamba ile ni sanamu, wacha apulizie, wacha aboost, na akaweka roho wake ndani yake, akaweka pumzi ya uhai, wakawa boosted, wakaanza kutembea na kuongea. Bwana asifiwe. Sanamu haiongei. Mkristo ambaye amekufa kiroho haongei. Mkristo ambaye amekufa kiroho haombi, maana hana pumzi, hana pumzi ya kuomba. Bwana asifiwe. Hana pumzi ya kumwabudu Mungu. Nyimbo za kuimba yuko nazo kweli, lakini ile pumzi ya kuimba nyimbo za Mungu hana. Na kizimba ni za kuzimba tu kawaida. Bwana asifiwe. Sanamu. Mungu akaona mpulizie pumzi ya uhai ili mwanadamu achangamke. Mwamini ambaye hajapuliziwa pumzi ya uhai ya Roho wa Mungu hana uchangamfu ndani yake. Bwana asifiwe. Sanamu haikuli. Mwanadamu ambaye hana pumzi ya Mungu hakuli. Hata neno lihubiriwe, neno ndio chakula, ndio chakula, ndio chakula chetu cha kiroho. Bwana asifiwe. Na mwanadamu ambaye bado ni sanamu hayapokei ya kiroho, hakuli, mdomo wake haufunguki, moyo wake haufunguki, hata lihubiriwe vizuri Namna gani? Atauliza leo, atasema leo kumehubiriwa neno zuri la ajabu, lakini ndani yake hakuna kitu, hakuli. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia kweli, anasikiliza kweli na hasikii, maana sanamu haisikii. Linahubiriwa lakini hasikii, maana ni sanamu. Bwana asifiwe. Mtu aliye hai hupigana. Maisha ya wokovu wapendwa ni kupigana. Maisha ya wokovu wapendwa ni vita, vita vya kiroho. Bwana asifiwe. Ni kupigana na mambo. Bwana asifiwe. Kuna vitu vitakuwa vinakuinukia katika maisha yako, lakini mtu ambaye ndani yake yuko hai atakuwa na nguvu ya kupigana navyo. Bwana asifiwe. Ndio akasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mkaweze kupigana wakati wa nini? Wakati wa uovu. Kwa maana vita vyetu sio vya damu na nyama. Ni vita gani? Ni vita vya kiroho. Na kupigana kiroho ni wewe uko mzima huko kirohoni. Na uko mzima huko kirohoni, wewe ni sanamu. Na sanamu watu wanaweza kufanya vyovyote watakavyo, kwa maana wewe ni sanamu. Wanaweza kutumia hata wakati kwa kutupa takataka ili takataka zichomeke haraka, nikachukua sanamu kabomba hapo ili takataka zichomeke haraka. Sanamu. Watu wengine wanapoenda vitani wanatuma masanamu yatangulie, si watu. Bwana Yesu asifiwe. Sanamu haiwezi kupigana. Mkristo anaweza kupigana katika maisha haya ya kiroho ni yule ambaye ni mzima ndani yake ya roho, yule amehuishwa ndani ya roho. Bwana asifiwe. Mkristo anayesikia, Mkristo anayeelewa ni yule ambaye yuko hai katika roho. Ndio Mungu sababu hawa baada ya wamewaumba hawa ni sanamu, kwa hiyo kwamba mwanadamu sanamu ampulizie ili awe hai, mwanadamu awe na ufahamu, mwanadamu aweze kutembea, mwanadamu aweze kula kunywa, mwanadamu aweze kujiendeleza, mwanadamu aweze kuona kule anakoenda. Ndio akasema wacha nimpulizie awe kiumbe kilicho hai. Bwana asifiwe. Uzima ulio nao wewe physically, huo ulio na huo wa asili unatakikana katika roho uwe na uzima kama huo. Vile unaweza kupambana, mtu aje hapo anakujua kwamba hataweza kupiga, maana utapigana nalo jambo ni tuseme kwamba ndio utapigana nalo. Inatakikana katika roho uwe na uzima huo wa kupigana katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu si vita vya damu na nyama, tunapigana na maroho yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Sanamu haisomi neno. Ulienda kuna sanamu kwani nasoma neno siku moja? Sanamu haisomi neno. Bwana asifiwe. Sanamu haiwezi kusoma neno. Sanamu haiwezi kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Kwamba tumshukuru jamani, Mungu yuko, uko na historia, uko na story nyingi, uko na maneno mengi, lakini sasa yale ya kumwinua Mungu kupatikana kwa mtu aliye ni sanamu ni adimu sana. Lakini unaweza kuwa na hadithi tu nyingi za ubunuasi nyingi, hadithi za Amerika nyingi, za ulimwengu mzima za kuwa nazo nyingi, lakini ukakosa maneno ya Mungu katika maisha yako, kwa sababu hakuna uhai wa Mungu.
Anayetamka ya Mungu huwa kuna uhai wa Mungu ndani yake, ndio atamke ya Mungu. Anayetamka ya Mungu ni awe yuko na nguvu za Mungu ndani yake, ndio atamke wa Mungu. Anayesoma neno la Mungu ni awe yuko na nguvu ndani yake, ndio asome hilo neno la Mungu. Anayekuwa na wakati na Mungu na kuomba ni yule aliye hai, yule ana nguvu za Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumbani kwako una watoto, una ndugu zako, mara nyingine wanakuambia tunataka kitu fulani, na salamu mara nyingine huona kama kuna mapicha yako hapo kwa ukuta, hayajakwambia kitu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanao ndugu zako, sababu wako hai, wanazungumza na wewe, wanasema mahitaji yao kwako, wako hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Walio hai huwa wana wakati wa kuongea na Mungu, hata wasipotamka. Unaweza kuona mtu amesema hivi, lakini moyo wake, roho yake iko juu mbinguni, anaongea tu na Mungu. Naambia Mungu, hakuna kama wewe, unastahili Bwana. Acha Bwana nikupe sifa, acha Bwana nikuinue, tawala maisha yangu Bwana nipige. Amesema tu hata hatamki, lakini ndani yake amekuwa connected na Mungu. Bwana asifiwe. Uhai wa kiungu ndani yako ni kwamba uwe connected na yeye. Ni kwamba hawa ni sanamu, sanamu haina ufahamu. Hawa hata niongee nao hawataelewa. Mwanadamu bado ni sanamu, hata Mungu aongeeje na yeye hataelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sanamu, wanadamu wakawa revived, ndio akawa na ushirika na Mungu. Adamu akawa na ushirika na Mungu mpaka kaonekana kwamba yeye huyu yuko peke yake. Fanyia msaidizi, kamlaza, kamchukua ubavu wake, kumfanyia mwanamke, na wakawa wanaongea na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunastahili sana kuangalia uhai wetu wa mioyoni, tunastahili kuangalia uhai wetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunastahili kuwa hai kiroho. Tutakapokuwa hai kiroho, tutasikia kumtafuta Bwana. Utakapokuwa na uhai katika moyo wako, maishani mwako, utakuwa mtu mwenye moyo wa kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Ndio yule Yesu akamwambia mama, atakayekunywa maji haya, hayo mlikunywa ya kisima cha Yakobo, mlikunywa kweli, lakini hayo maji hayamalizi kiu, lakini atakayekunywa haya maji yangu hatasikia kiu tena, maana haya yatakuwa chemi chemi ya uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Maji yalikuwa yanakunywa kweli, lakini hayo hayana uzima. Lakini maji alikuwa sema, wanasema Yesu alikuwa anazungumza juu ya maji, yale maji alikuwa anazungumza juu ya kuhuishwa ndani ya maisha ya mtu, juu ya kubadilishwa, juu ya kuinuliwa, juu ya kufufuliwa. Bwana asifiwe. Nasema haya maji haya yatakuwa chemichemi mpaka uzima wa milele. Maji haya yatakuwa chemichemi, yatakuhimiza. Maji haya yatakuinua, yatakuwa yanachemuka kila wakati, yatakusababisha uwe macho, uwe muombaji, msomaji wa neno, uwe mtu wa kunyenyekea, mtu wa kumwabudu Bwana, mtu wa kutafuta wengine wote kwa Bwana. Maji haya yatakuwa kuwa chemichemi katika maisha yako. Anywaye maji haya sio yale. Unakunywa yapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Inakunywa yapi? Yale kusababisha hata kuomba huwezi kuomba. Una wakati na Mungu. Unakunywa maji yapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, siku hizi Biblia za makaratasi hazinunuliwi. Unaisoma, uko nayo kweli unaisoma? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema atakaye kunywa maji haya yatakuwa chemi chemi katika maisha yake.
Sema ya kwamba Yesu akamwambia kwamba mlikuwa mkiabudu kwa Yerusalemu. Na wengine wanasema si wanaabudu, wakasema kwamba Mungu ni roho na wanaomwabudu inapaswa mwabudu katika kweli na roho. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kuenda, si kwa kukaa tu kanisani, lakini wanaomwabudu inapaswa mwabudu huyo Mungu kwa kweli na kwa roho. Na tena Biblia inasema kwamba Bwana anatafuta watu kama hao. Bwana asifiwe. Unastahili kuwa revived. Unastahili kuhuishwa. Utakapohuishwa utakuwa hai. Bwana asifiwe. Kweli unatembea, lakini unastahili kuhuishwa uwe hai. Kiroho uwe hai. Taa zako za rohoni ziwake. Na sio kwamba viungo vyenu ni vile vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Iweni kama watu wanaomngoja nani? Wanaomngoja Bwana. Taa ya rohoni wake isizimike. Itakapozimika utakuwa sawasawa na sanamu, maana hautaomba, maana hautafunga, maana hautamwabudu Bwana, hutakuwa na wakati na Bwana, maana taa rohoni imezimika. Anasema taa zenu za rohoni ziwe zinawaka na muwe kama watu wanaomngoja nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria watu wanaosubiri kitu. Huwa kule ndani kuna waka, maana nasubiri kitu. Bwana asifiwe. Huwa kule ndani kuna waka. Ninasubiri mgeni, huko ndani kuna waka. Nasubiri majibu yangu, huko ndani kuna waka. Bwana asifiwe. Ninasubiri mvua, huko ndani kuna waka. Na mtu anajiandaa, mtu yuko macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu anachosubiri. Taa zetu ziwe zinawaka na tuwe kama watu ambao tunamngoja nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani siwe ni fashion. Siwe ni fashion. Nionekane kwa kanisani nimekaa. Nionekane kwa kanisani. Nitajwe ni wa kanisa fulani. Lisiwe kama fashion. Bali inahitajika uamanishe kujua ya kwamba mimi ni kitu gani ninatafuta, ni kitu gani ninasubiri, ni wapi ninaenda, ni kitu gani nitapata. Haitawezekana kama huna nguvu, haitawezekana kama huko hai. Bwana asifiwe. Lakini utakapokuwa hai utaweza kupambana, maana kweli unatafuta na kuna vitu ambavyo viko mbele yako kama barrier, kuna vitu ambavyo viko mbele yako kama vizingiti, na kuwa vishinde vivuke mpaka uwe na nguvu ndio vishinde. Nguvu ni uwe na uhai ndani yako. Mungu anasema ya kwamba wacha nimpulizie, akampulizia mwanadamu akawa hai, mwanadamu akachangamuka. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe fashion kuenda kwa kanisa, itakuwa bado tunapoteza wakati. Bwana asifiwe. Tunastahili kuwa na nguvu za kiungu katika maisha yetu. Katika Ezekieli 37:12 mpaka 14 ni pale Ezekieli aliambiwa na Bwana aende katika bonde, na akaenda akaliona bonde limejaa mifupa, mifupa mikavu sana. Na Bwana akamwambia, je, hii mifupa inaweza kuishi? Ezekieli akasema sijui, lakini akasema itabirie, akatabiria, mifupa ikashikana, ikashikana, mishipa ikashikana. Akasema tabiria mwanadamu.
ili tabiria ili mifupa hii, Bwana asifiwe, mifupa hii ipate nyama, mifupa hii ipate mishipa, na akasema tabiria upepo ili hawa wapate pumzi. Bwana asifiwe. Na mwisho akasema kwamba hawa ni watu wangu, na sio walikuwa wamekufa, hapana, ni watu wangu ambao walikuwa wako hai, wana wa Israeli ni watu ambao wako hai. Hawa ni watu ambao wako hai, lakini wamedhoofika katika maisha ya kiroho. Watu hawa wanasema ya kwamba wamekosa matumaini. Ni watu ambao wako hai, wanatembea, ni wana wa Israeli, lakini ndani yao kuna hofu, wamedhoofika, wameisha ndani yao. Akasema ya kwamba nitaweka roho wangu ndani yao. Bwana asifiwe. Na akasema nitakapoweka roho wangu, sio kwamba nitafunua makaburi yao waliozikwa na watafufuka. Nitaweka roho yangu ndani yao na watatembea, na nitakuwa jeshi kubwa la Israeli. Na hakuwa ni watu ambao wamekufa, ni watu walio hai. Bwana asifiwe. Walikuwa ni sanamu, watu walio hai, lakini kwani kwamba sanamu, lakini hawa watu ni watu ambao walikuwa hai, lakini katika hali zao za kiroho walikuwa sasa watu wamekufa, wamekuwa mifupa mikavu, watu waliokufa zamani. Lakini Bwana anasema kwamba hawa ni watu wangu Israeli, nitawa revive. Bwana asifiwe. Na Bwana akarevive, sema nitaweka roho wangu ndani yao. Bwana asema ya kwamba hili ni jeshi kubwa la Israeli. Huwa naambia ya kwamba jeshi ni mtu wa kupigana, jeshi ni mtu wa vita, jeshi ni mtu ambaye amepimwa afya yake. Afya yake ni afya ambayo inaweza kupambana na dharubu. Bwana asifiwe. Hali maisha yote magumu mwanajeshi anaweza, mtu ambaye amepimwa afya yake iko sawa sawa. Bwana asifiwe. Akasema hawa ni jeshi kubwa, akasema jeshi kubwa sana la wapi? La Israeli. Bwana asifiwe. Wayunani, neno jeshi lilikuwa linasimamia kwa kundi la wanawake. Kiyunani jeshi ni neno ambalo linasimamia kundi la wanawake. Wayunani walikuwa wanavalu wanawake, kundi la wanawake liko na nini? Wanapoungana wanawake wako na nguvu. Bwana asifiwe. Si rahisi kuungana. Wanaume siku hizi ndio wanaanza kuungana, lakini wenye spirit ya kuungana ni wanawake, na wanawake wana nguvu. Kuna wanawake kwa kuungana wanasomesha watoto, kwa kuungana wanajenga manyumba, wafanya nini? Muungana. Ifika mwisho wa mwaka wanavunja kiboksi. Ni kiboksi eh? Ni muungano, na wanafanya mambo yao. Wanaume sasa kuwa na kiboksi si rahisi. Hii kiboksi cha wanaume wanaenda kuvunja chama kiboksi wanaume. So Wayunani neno jeshi lilikuwa linasimamia kundi la wanawake, kwa sababu wanawake wana nguvu wanapokuwa kundi. Ndio tukaliadopti kwamba jeshi, military. Bwana asifiwe. Mtu mwenye nguvu, mtu anayelinda, mtu anayetunza, tena mtu mwenye na mali. Bwana asifiwe. Jeshi si kama askari. Utaona jeshi anaombaomba wewe. Mtu na jeshi kwa barabarani anataka shilingi 10. Hapo toa 100 upite, si jeshi huyo. Bwana asifiwe. Ni watu ambao Bwana amewachagua kwa hiyo sehemu na wana nguvu kwa kila upande. Ukaenda kupigana nao hutawaweza, pia kifedha hutawaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akaitwa jeshi. Bwana akatumia hilo neno kwamba nitafufua jeshi. Bwana asifiwe. Akasema wana Israeli kwamba nikasimama jeshi kubwa la Israeli, na sio nitaweka roho ndani yenu. Bwana asifiwe. Ili muweze kupigana, taweka roho ndani yenu. Ili muweze kushinda, taweka roho ndani yenu. Ili muweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wapendwa, roho wa Mungu awe ndani yetu. Tunahitaji uvuvio. Bwana asifiwe. Bila uvuvio tutakuwa kama sanamu, tutakuwa kama sanamu, hatutaweza. Bwana asifiwe.
Tutakuwa wanajeshi waliokufa. Ndio siku moja nikaenda pale Kilifi Mochari, kakambua hapa ndani kuna mwanajeshi. Sasa nikatembea na heshima zangu, najua hapo ndani kuna mwanajeshi. Nafika pale hata na mabua maji na mwanamke. Naambia jeshi ndio huyu. Jeshi likifa si kitu. Amen. Jeshi likifa si kitu. Linakanyagwa pale, alikuwa atenda ni mwanamke na mkanyaga kanyaga, mwagia mwagia maji hovyo hovyo. Alikuwa jeshi ndio hili. Bwana asifiwe. Lakini hebu fanya kama liko hai. Kama utaviweza, hautaviweza. Bwana asifiwe. Mwokovu ambaye yuko hai ndani yake sawa sawa na jeshi. Bwana asifiwe. Mkristo ambaye yuko hai ndani yake ni sawa sawa na jeshi. Anapambana katika ulimwengu wa roho, sio mtu wa kawaida. Mungu yuko pamoja na yeye, Mungu yuko ndani yake, Mungu anampigania, Mungu yuko karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mwanajeshi aliye hai, ndiyo neno lililotumika. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sema tena, si wakati wa kuonekana tu kanisani, ni wakati wa kutafuta uhai ndani yetu. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kutafuta kuwa hai ndani yetu. Ni wakati wa kutafuta kuangalia ni kitu gani kimekufa ndani yetu. Ni wakati wa kuambia Bwana ya kwamba tuvivie, Bwana tuamshe, Bwana niamshe, siwezi mimi, nimeshindwa, nimekwama. Bwana niamshe, Bwana nitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Military ama wanajeshi ama askari siku zote wako katika mafundisho, wako katika mafunzo. Siku zote wananoa vifaa vyao, wanatengeneza vifaa vyao, kwa sababu hawajui kwamba ni kitu gani kitazaliwa kesho yake, kutakuja nini. So wako macho kila wakati, wanamulika kila wakati, wako updated kila wakati. Bwana asifiwe. Kama mwokovu unastahili uwe updated katika maisha yako ya kiroho. Be updated katika maisha yako ya kiroho. Ulimwengu wa kiroho hauko sawa sawa. Bwana asifiwe. Si kuzuri kiroho. Kuna mambo mengi yanakuandama. Kuna mambo mengi hayataki, kuna maroho ambayo hayataki uendelee, kuna maroho hayataki uwe mzima, hayataki vile yale unahitaji yafanyike. Bwana asifiwe. Kuna maroho yanazuia, na hayo maroho ili ukaweze kuyashinda lazima kwamba ukapate kuwa na uhai ndani yako. Si uhai huo ulionao, lakini uhai wa kiroho. Tunasema kwamba vita vyetu si vita vya mwili huu. Kuna mambo huyaoni yanapigana na wewe, kuna mambo huyaoni hayalali kwa sababu ya wewe. Huyu hatapita, mstari huu, huyu hatapita, wewe huyaoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Mapepo yanasema kabisa, huyu hapa hatapita, mstari huu, huu hatapita. Na hutaona kwamba kumechorwa mstari, hutaona. Yaani huyu apite hapa mpaka afike hapa, hapa hatapita ngo. Na upite hapa lazima uwe umejiandaa upigane. Uwe umejiandaa ung'ang'ane ndio mstari huo uvuke. Na ukivuka kuna mwingine pale kama pale alivuka kweli, lakini huu mwingine huu nao hatapita. Bwana asifiwe. Kweli aling'ang'ana mpaka hapa amenunua kaka ploti, hata jenga ngo. Aling'ang'ana hapa mpaka amejenga, hata oa ngo. Bwana asifiwe. Yeye halali. Na ukimshinda hapa anakuotea tena. Na wanaomshinda ni wale ambao ndani yao kuna uhai. Nasema ya kwamba nitaweka roho ndani yenu. Bwana asifiwe. Akaona limeinuka jeshi kubwa, na sasa nitaweka roho yangu ndani yenu, na mtajua kwamba La Israeli. Hiyo roho ambayo itaweka Mungu ndio sababisha kwamba waweze kushinda hiyo vizuizi, watavishinda kwa maana wamewekwa roho ndani yao, kuna busha ndani yao ya kushinda hiyo vizuizi vyote ambavyo vitakuwa njiani katika maisha yao. Bila huyo roho hautaweza kuvishinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanasema kwamba usote siku zote, usote siku zote. Bwana asifiwe. Uandikwe kazi nzuri, kwa mshahara tena bado usote siku zote. Kwa mshahara kwa ni kazuri lakini bado unasota. Bwana asifiwe.
Amen.
Shika mwingine pahali akaja akaanguka. Akaambia haya, nimefika mwisho. Nimefika mwisho. Kamuuliza kwa nini? Akasema ya kwamba ikiwa inakaribia mwisho wa mwezi, sasa ninaanza kukopa matibabu. Yaani matibabu kupata mshahara ndio naenda na matibabu na hizo pesa, hata ikikaribia mwisho wa mwezi sasa ninakopa matibabu. Nikifika mwisho wa mwezi nipokee, nikalipe matibabu, nianze kununua matibabu sasa. Mpaka nimalize kwa mwisho wa mwezi naanza kukopa. Kwa mnakaribia mwisho wa mwezi naanza kukopa. Sasa kwa kweli nilipe deni la watu ndio nianze kununua matibabu, nifike mwisho narejea tena mkopo wa matibabu. Nasema nikipata pesa ndio magonjwa kweli ndio yameingia kweli, si mchezo. Lakini zikiisha nitakuwa nakopa madogo madogo, lakini pesa zilikuwa ndio ziko karibu, ndio magonjwa sasa yanaachiliwa, ndio yanakuja kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa yeye ameajiriwa na Bwana naye ameajiriwa na wanakazi wote, lakini pesa zinaenda kwa nini? Kwa matibabu. Na tukaomba pamoja, tukaomba pamoja, tukaomba pamoja, tukamtia moyo, kumwambia kwamba hivi ni vita, pigana vita. Bwana asifiwe. Kamwambia hivi ni vita na pigana vita na utashinda. Na akamwezesha. Kwa wakati kale kanyumba alikuwa anaishi, alikuwa ni kurent, mfue yule mwenye nyumba akamuzia, akamwambia hii nyumba nitakuuzia wewe. Bwana asifiwe. Akamuzia nyumba, akawa pia amepata na kiwanja. Amen. Hayo magonjwa ya mkopo mkopo nayo yakaenda yakaishi. Bwana asifiwe. Akaja akapata ritaya, lakini magonjwa akawa hayako tena. Ilikuwa ni zile pesa aishie kwamba hana kitu. Lakini magonjwa hayako tena, ya hospitali kila wakati, lakini pia yuko na kiwanja, yuko na nyumba. Amen. Kuna maeneo shetani hakubali ufike, lakini utafika kama wewe ni mjasiri. Si ujasiri wa kimwili, lakini ujasiri wa kiroho. Tafuta ndani yako kujaza. Mungu akae ndani yako, Mungu akurevive, utembee na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale yamesemekana hayatawezekana kwako, yawezekane. Biblia inasema kwamba Bwana sio kwamba nayajua mawazo ninayowazia ninyi, ni mawazo mema. Ni mawazo. Bwana atuwazia mawazo mema. Hakuwazii mawazo, anakuwazia mawazo mema. Na yatimie mawazo haya, ni uwe karibu na yeye. Kuna vitu vinakutafuta ya kwamba yasitimie haya mawazo ya Mungu katika maisha yako. Na kutimia na kwamba uwe karibu na Bwana. Bwana akujaze na nguvu zake, utembee na Bwana, utafute nguvu za Mungu, utembee na Mungu kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kukaa katika neno na kujitenga na uovu. Bwana asifiwe. Utajikuta kwamba vizingiti unavipita, vile vizingiti vimewekwa ndani yako unavipita. Lakini mpendo, usiposimama na kuwa hai ndani yako, vizingiti vitasimama katika maisha yako. Hautapenya, hutapenya. Bwana asifiwe.
Amen.
Gogo la maskini litakuwa pale, gogo la lile jambo lingine litakuwa pale, magogo magogo yatakuwa hapo na utarihasi. Bwana asifiwe. Lakini tafuta nguvu za Mungu katika maisha yako. Tafuta nguvu za Mungu ni ukae karibu na Mungu. Amen. Ukikaa karibu na Mungu, mtoto ambaye yuko karibu na babake, yuko karibu na babake, anatii sheria za babake, huyo mtoto usimchezee.
Amen. Mtoto ambaye yuko karibu na baba na anatii sheria za baba, ananyenyekea kwa baba, yuko na ushirika na babake, huyo mtoto usimchezee. Bwana asifiwe. Kwa sababu pale panapokuwa kwamba hataweza kupita, atapapita kwa sababu yuko na baba karibu. Baba atamshika mkono, atamwambia mwanangu, ruka hili gogo limewekwa, lakini hapo utapita. Atakupitisha. Bwana asifiwe. Atakupitisha kizuizi chengine, atakupitisha kizuizi chengine. Lakini yule mtoto ambaye ni mkaidi kwa baba atakuachia gogo. Bwana asifiwe. Atakuachia urihasi peke yako, atakuachia struggle peke yako. Wapendwa, tutembee na Mungu. Amen. Turuhusu nguvu za Mungu ziko ndani yetu. Tumtafute Mungu katika maisha yetu. Tusikae mbali na Mungu, tumtafute Mungu. Bwana asifiwe. Tumwambie Mungu atuhuishe, atutie nguvu, tushinde. Mambo mengine ambayo unayaona si mambo ya kawaida. Bwana asifiwe. Si ya kawaida. Mambo mengine unayaona katika maisha yako si ya kawaida, lakini ushinde ni uwe uhai ndani yako. Bwana asifiwe. Ukiwa na Mungu ndani yako utashinda, utapata breakthrough. Bwana asifiwe. Utaona njia zikifunguka, utaona milango ikifunguka. Inategemea wewe na ushirika wako na Mungu. Bwana asifiwe. Akamwona ni sanamu, akasema naweka uhai ili awe kiumbe hai, asikie, aelewe, atembee. Bwana asifiwe. Azingatie, niwe pamoja na yeye. Amen. Utakaposikia na kuelewa, kama wewe si sanamu, sikia na kuelewa, na utakapozingatia, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Pale pasipowezekana, pale utapita. Bwana asifiwe. Pale pasipowezekana, atapita. Wewe unaweza kuwa ni chanzo cha familia yenu kupenya katika daraja lingine. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa chanzo cha familia yenu, yale mambo yametatiza familia yenu inaweza kuwa kupitia kwako yameisha, na ni wakati wa familia yenu kuwekwa katika level nyingine. Ni wewe. Bwana asifiwe. Mwanajeshi ni wewe, si mwingine. Bwana asifiwe. Na nikiwa ni wewe, ni ujitie nguvu. Ukiwa ni wewe, usijisahau. Bwana asifiwe. Bwana aondoe sanamu katika maisha yako, na baraka ambazo zilenga zikujilie katika maisha yako. Ule uzima ambao amelenga uwe nao ukufikie katika maisha yako. Watoto wako wapate breakthrough, nyumba yako ipate breakthrough kupitia wewe. Jamii yako wasahau yale waliokuwa wanapitia, wamwone Mungu katika maisha yako. Ni wewe ndio Mungu amekuchagua, wewe ndio Mungu amekuweka. Wacha Bwana kujaze na nguvu zake, Bwana kurevive, aweke uhai ndani yako ili uweze kupigana. Hautapita hapo mpaka upigane, hautapita hapo mpaka ung'ang'ane, haitapita hapo mpaka uumie. Bwana asifiwe. Mambo haya yanagharimu kufunga, yanagharimu kuomba, yanagharimu kusoma neno, yanagharimu kuwa na wakati wa Mungu, ili upite hapo mpaka ubebe gharama. Ubeba gharama, niwe na uhai ndani yako. Ukiwa na uhai ndani yako utazibeba gharama. Bwana asifiwe. Hiyo cheni iliyokuwa imefunga jamii yako itakatika. Zibebe gharama, zibebe gharama. Haijalishi ni cheni gani, haijalishi ni ya magonjwa, haijalishi ni umaskini, itakatika. Zibebe gharama. Vizazi vinavyokuja kwenu wakapate kuziona baraka, zibebe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wacha udharaulike, uchekwe, zibebe gharama. Bwana asifiwe. Kuomba ni gharama, kufunga ni gharama, Kusoma neno ni gharama. Bwana asifiwe. Beba gharama ili mpango wa Mungu ukatimie katika maisha yako. Kutoa pia ni gharama. Beba gharama. Bwana asifiwe. Jamii wengine wamefungika, lakini hawajui kuna kitu gani kilichofanyika. Wazee wetu walikuwa wakaenda wakakaa pahali milimani, waenda kwa wakakaa mahali na wakala vitu na wakatoa sadaka. Bwana asifiwe. Na wakanena maneno, na maneno mengine yamefunga wengine, maneno mengine yanafunga jamii, yanafunga jamii. Bwana asifiwe. Na hayo maneno ili yakaweze kushindwa. Bwana asifiwe. Lazima ya kwamba wewe ukasimame imara ili ukaweze kushinda hayo maneno kwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliweka sadaka kubwa kubwa, ndio walienda wakaongea, wakaweka ng'ombe, wakachinja ng'ombe. Bwana asifiwe. Kafanya madhabahu, jamii yetu na iwe hivi na iwe hivi na iwe hivi iwe hivi, akachinja ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na sadaka yako wewe, na unatoa sadaka gani? Je, inashinda hiyo? Hey, Bwana asifiwe. Je, ushinde sadaka yako? Chakokoterwa na ng'ombe wokokoterwa na katinye shamndakadaje? Bwana asifiwe. Chahi bwana cheni wakaje na uzi wako ni kwa uzi wako ni kabla kutoa sana uzi wako ni. Bwana Yesu asifiwe. Kule naongea na kwetu kukwetu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ya kwamba ung'ang'ane. Utakapong'ang'ana, si kung'ang'ana kiki, lakini kung'ang'ana kiroho. Ng'ang'ana katika maisha yako ya kiroho. Utapatwa na vita kweli, utaingia katika maombi siku nyingine utasikia vitu ambavyo si vya kawaida. Utaona vitu ambavyo si vya kawaida. Utafunga, utaona vitu ambavyo si vya kawaida. Ng'ang'ana mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Ndio kwambia mimi ilikuwa nimeng'ang'ana, nang'ang'ana, lakini bado nimeacha mambo ya ulevi, lakini bado hata nilikuwa katika ndoto bado naletewa na kumi. Bwana asifiwe. Lakini kasema ya kwamba hivi haitawezekana, nitakutafuta Bwana. Amen. Nifunge, niombe. Yale nayoona nasema Bwana sitakuacha, Bwana nakutafuta wewe mpaka nikuone. Bwana asifiwe. Ampendwa, ng'ang'ana, vitu vitapigana na wewe. Lakini Bwana anasema kwamba ninaweka roho yangu ndani ya wewe mwanajeshi. Wewe ni mwanajeshi, ng'ang'ana na ushindi utakuwa juu yako. Usiogope. Amen. Usiogope. Ng'ang'ana, usiogope. Amen. Breakthrough itapatikana katika maisha yako. Amen. Sanamu ndio haiwezi kung'ang'ana, lakini aliye hai anaweza kung'ang'ana. Mungu aliweka uhai ndani yetu, tunaweza kung'ang'ana na tupambane na maisha ya kiroho, tutamuona Mungu. Amen. Anawaza vyema kwa ajili ya jamii yako. Mungu anawaza jambo jema sana. Anawaza jambo jema kwa ajili yako, kwa ajili ya ndoa yako. Anawaza jambo jema sana. Ng'ang'ana. Bwana asifiwe. Hutaona mabadiliko rahisi. Tumeokoka basi tukae tu ndaye bila kuomba bila nini ndaye, hutaona mambo yamekuwa rahisi. Ng'ang'ana. Amen. Ng'ang'ana. Utatukanwa, utadharauliwa, tambua umechanganyikiwa. Bwana asifiwe. Wengine hukataliwa hata na bibi zao. Mtu ameokoka anakataliwa kabisa na bibi yake. Bwana asifiwe. Anakataliwa na bibi yake. Niko na ushuhuda wa watumishi wakubwa wakubwa tu. Na bibi wanasema hapana, wewe na wokovu wako, bakia na wokovu wako. Bwana asifiwe. Ya wokovu wako. Wengine nao pia nao mabwana wanasema wewe na wokovu wako, bakia na wokovu wako. Mulumeo ni akale Yesu hapa. Bakwa mulume muzo kale Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kile kitu Mungu anafanya mwisho wake. Anafanya kitu cha ajabu. Bwana asifiwe. Nina ushuhuda wa askofu mmoja ambaye sitamtaja kwa sababu ya hii kitu inamwilika hapa. Lakini askofu ambaye amenilea, nimekuwa kwa kanisa hilo. Huyu tulipokuwa tunaendelea kuabudu mwanzo, alipokuwa anaanza kuinuka, bibi yake aliweza kuondoka. Alikuwa ni mwanasiasa, akaacha siasa. Na sasa mimi namfuata Yesu, na kufuata Yesu. Bibi akaondoka. Na akaondoka bibi, akaondoka bibi, baada ya kama miaka mitatu minne akasikia bwana wako amekuwa mtu mwingine. Bibi akarejea mwenyewe pole pole, wako wote hata leo.
Bwana hakuregesha reverse. Usiwe na gia ya reverse, ng'ang'ana. Amen. Ng'ang'ana.